Simba.
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Hebu tuambie sasa mechi na Azam wako kwa unatazama vipi?
Mechi ya Azam nimeiangalia kwa pande mbili tofauti, lakini kwa upande fulani najaribu kuangalia ni mechi ambayo ina mvuto aina yake, lakini ni mechi ambayo pia sisi kama Simba tunaingia kama Giant Club kwa Azam, lakini pia tunaingia kama timu ambayo inazidi kuimarika siku hadi siku kutokana na matokeo ambayo tunaendelea kuyapata.
Benchi la ufundi la Simba ameondoka Thierry Timana, mtu ambaye mechi ya mwisho Tabora aliperform na alikuwa kwenye benchi la ufundi na mkaweza kupata ushindi wa bao 4. Na pia Azam nao kuna watu ambao wameondoka, lakini unatazama vipi Simba sasa mechi hii kubwa dhidi ya AzamFC?
Swala la kuondoka assistant coach kwenye timu yetu, tulikuwa na assistant coach wawili. Kwa hiyo anavyoondoka kocha mmoja, lakini pia bado kuna kocha ambao ana experience ambayo yupo Simba muda mrefu, Matola. Kwa hiyo atakuwa na head coach pia Pablo Martins. Kwa hiyo bado timu itakuwa kwenye level ile ile. Nafikiri kwamba kikubwa ni performance ya timu kwamba ni nzuri, haijawahi kutuangusha, na tunategemea kwamba tuna wachezaji ambao wamekaa Simba muda mrefu na wanaendelea kuonesha performance ile ile iliyopita.
Mechi ya mwisho imeshinda goli 4 na Azam pia alishinda goli 4. Haikutishi?
Azam walishinda goli 4, lakini angalia matokeo ya mechi yao iliyopita. Yaani ni timu ambayo haina mwendelezo mzuri. Ila ukizungumzia Simba tulianza kwa sare, lakini siku ilivyozidi kwenda timu imekuwa ina peak na yani combination imeiva. Kwa hiyo haiwezi kututisha. Tunaingia tukiwa na matumaini kwamba tunashinda game.
Mwisho kwa yote tuambie Azam unawatazama vipi?
Azam ni timu nzuri, lakini unajua unavyokutanisha Simba na Azam, jua kwamba unakutanisha timu mbili ambazo zina viwango viwili tofauti. Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo imejitosheleza kwa kila engo, kuanzia squad nzima, na Azam ni timu ambayo unaona kwamba mwendelezo wake ni wa kusuasua. Simba ni timu kubwa na ina kila kitu. Ukiangalia performance ya miaka minne iliyoisha na huu uliokuwepo, sisi ndo mabingwa wa nchi na tunaendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo tuna uhakika na tunachokifanya.
Leo ngapi ngapi?
Kwa mimi natabiri bao sio chini ya bao 3 na kuendelea, ila amna hata 2-2 inatutosha, kwa sababu tunachokitaka sisi ni pointi 3 muhimu, lakini pia tunaingia kwenye mchezo tukiwa tunajiamini kwamba tunaenda kuchukua pointi 3 na magoli ya kutosha tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Safi bro.
Leo Simba anacheza na Azam, moja kati ya timu ambayo inaonekana kwa siku za hivi karibuni ina perform. Kwa kweli umejiandaaje kama shabiki?
Mimi nimejiandaa kupokea matokeo yoyote kwa sababu timu zote mbili zilikuwa na pressure. Ukiangalia mechi za nyuma, Azam ilikuwa haifanyi vizuri, Simba ilikuwa haifanyi vizuri. Lakini mechi tatu za mwisho kila timu imeonekana kwamba inacheza mpira mzuri, inavutia mashabiki zao. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajitokeza kuipa support timu yetu.
Simba yako umeiona msimu huu na Azam umeiona msimu huu. Unaona nini katika mchezo?
Unajua kuna changamoto ambazo zimetokea kwamba Azam kuna wachezaji ambao walikuwa wazuri wameshindwa kuwaamini wakawatoa dirisha kubwa, na Simba nao kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa wana challenge timu wao nao wameondoka. Kwa hiyo kuna wachezaji waliokuja, wakiangalia wachezaji wengi waliotoka na majina makubwa nao wakawa wanacheza kwa pressure zaidi. Kwa hiyo wale wachezaji wanaingia taratibu kwenye mfumo, lakini naamini timu yetu itakuwa nzuri na timu leo tutatarajia kuona mchezo mzuri tu hapo.
Maingizo ambayo Simba baadhi wamewatoa, kwa maana ya kuna ambao wanazungumza kwamba wataondoka na nini, lakini pia Simba inaonekana bado ni timu ambayo inaimarika kila siku. Azam pia mechi ya Simba na Azam haijawahi kuwa mechi ndogo. Wewe kama shabiki unatazama vipi Azam hii ya msimu huu?
Unajua kila timu inaingia kwenye mechi inashinda kutokana na maandalizi. Hata aliyofanya maandalizi mazuri ndo anaoondoka na ushindi. Kama Azam imejiandaa vizuri itaibuka na ushindi. Kama sisi tumejiandaa vizuri tutaibuka na ushindi. Mimi naona tuachie dakika 90.
Benchi la ufundi la Simba kwa siku za hivi karibuni imekuwa likitikisika kidogo kutokana na mambo kadhaa ambayo yalitokea hapo nyuma. Unaonaje kwamba unaweza ikatokea lolote kwenye benchi la ufundi kwa siku za usoni, ama kwa mazingira ambayo benchi la ufundi imetengeneza kwa siku za hivi karibuni?
Mimi naomba, kuna ule Utanzania inabidi tuache. Kwa sababu unajua wenzetu wanapotoka, ujue wenzetu watu weupe wanaheshimu kazi sana. Sasa sisi tunafanya kazi mazoea. Mimi naomba kwa sisi wa Tanzania tuache ule Utanzania, tuachie wenzetu wakipewa nafasi wafanye vizuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana tayari kwenye benchi la ufundi kuna msuguano kidogo. Ndio maana umeona TN tayari ashajiondoa yeye mwenyewe taratibu
Bana Azam unatazama vipi?
Jina naitwa Musa Selemani maarufu Kamongo Simba.
Mchezo unayotazama leo kuhusu Simba na Azam, mechi ishaisha mapema sana. Yaani mtoto mdogo yake nepi. Sisi tunafanya mambo yetu mapema sana.
Siku za hivi karibuni Simba imekuwa ikitikisika kidogo kwenye eneo la benchi la ufundi na baadhi ya watu kama Thierry Timana ameondoka kwenye timu. Mechi kubwa kama hii kwako wewe haikupi pressure?
Simba leo kutingishika, Kitimana ametoka na tumempiga mtu goli 4. Kuna kutingishika kitu gani hapo?
Asiwepo kwenye benchi la ufundi.
Beti la ufundi likishakaa pale pale tunafanya kazi. Hapa leo anachezea za kutosha sana Azam. Bila matatizo yoyote. Simba bado iko imara tu.
Azam ya msimu huu inaonekana ni imara kwa siku za hivi karibuni, japokuwa ilianza kuyumba mwanzoni mwa ligi. Unaionaje Azam?
Azam ni anadogi sana. Timu imezaliwa 2011, haitutishiki sisi tumezaliwa na 93 rafiki yangu. Tunampiga hapa kama amesimama, mtoto mdogo sana.
Mechi ya mwisho ilishinda goli 4 na yeye naye alishinda goli 4. Haikutishi hiyo?
Hapana, hivi upepo promotion tu ndo amepata vile, lakini tunamchezeshea kama kawaida. Sisi hatujawahi kuvunja ubikira, yeye amevunja ubikira sio safari moja au safari mbili. Sisi hapa tunampiga leo tunakaa juu.
Wamemsajili Ajib kutoka kwenye kikosi chenu. Ameenda kuongeza nguvu pale baada ya kumtoa Showboy. Wewe ni kama anaenda kuongeza ubunifu ambao alikuwa anaonyesha Simba pale.
Ajibu hata Yanga alishamchukua, alionyesha nini? Anawika tu baadaye anarudi nyumbani. Yule mtoto mdogo, mtoto wetu. Tunawapa kidogo vipaji, wanataka kuja mbele afu baadaye tunawachukulia. Alitusumbua hata kitu kidogo.
Kwa hiyo tuambie Simba sasa unaionaje Simba yako ya msimu huu?
Ubingwa sisi tumeshakwambia safari ya 5 tunachukua tena, sio wa kimataifa mjomba. Usifananishe na wakorokoro. Sisi wa kimataifa mjomba.
Tani jana akashinda goli 4. Unazungumziaje?
Ndio kwanza ndo anaanza, si bado sisi tushaanza ugenini ushapiga mtu 4. Yesu yuko nyumbani. Wewe sikiliza mziki wa leo, mtu hapa anachapa hata 4 au 3. Si Azam kumpiga 4 sio kawaida yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Msimu huu unaionaje kwa mchezo dhidi ya Azam?
Simba msimu naiona kwa vile walipotoka wachezaji wale wawili, naiona kama ilijaribu kuyumbayumba hivi, ila lakini kwa sasa hivi tulienda pale nani mkoani Tabora pale tukafanya vizuri. Naona kuna pale namba 9 pale kuna Kibu Dennis yupo anazibaziba maelekezo vizuri ya kunani ya kufunga pale ya kumalizia, ila bado hawajakaa vizuri naona.
Tuambie Simba msimu huu kidogo inaonekana mlianza kwa matokeo ambayo labda mlikuwa mnatoa sare na nini na baadaye mkapata ushindi wa matokeo kidogo ambayo wengi walikuwa myafurahii na aina mpira ambao mnacheza, lakini sasa hivi inaonekana timu ambayo imeendelea kuimarika zaidi. Kuelekea mchezo wenu na Azam, unatazamaje timu yako?
Mchezo huu kwa kutazama cha msingi naona mimi Azam wao ni mepesi, ila lakini nikiangalia Azam na yeye ni timu nzuri, sio kwamba usema kwamba timu ndogo ambayo na Azam ni timu nzuri ambayo inafanya vizuri hata kwenye ligi kuu. Hauwezi kuibeza sana.
Azam unautazama vipi?
Kwa majina anaitwa Ayubu Patrice almaarufu Jitason. Mchezo utakuwa ni mchezo wa aina yake. Sasa utakuwa ni mshindano, ni mchezo wa kiushindani kutokana na pande zote mbili zimejipanga kwa mchezo ambao ni muhimu sana kwa pande zote mbili, na kila mmoja anategemea matokeo ambayo yatakuwa ya namna yake ili kuweza kujijengea nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu.
Hebu tuambie Simba kwa siku za hivi karibuni imeendelea kuimarika kila siku. Unaitazama vipi kuelekea mchezo wenu na Azam?
Simba siku zote tunasema kwamba ni timu ambayo inacheza kutokana na uhalisia wa timu upoje. Kwa hiyo kwa leo nazungumzia Simba imejipanga vizuri, na muamini kocha wangu, naamini wachezaji wangu wamejipanga vizuri kutokana na mchezo huu wa leo utakaoenda kuwa mbele yetu.
Katika benchi la ufundi la Simba ameondoka pale Thierry Timana. Mechi yenu ya Tabora mlishinda bao nyingi zaidi. Hauoni kama mechi kuelekea mechi kubwa kama hii inaweza kuwa kuna upungufu kwenye eneo la benchi la ufundi?
Kwa swala kama hilo kiufundi haliwezi ikawa na changamoto aina yoyote, kwa sababu Simba ina benchi la ufundi lililokamilika kuanzia kwa kocha hadi kwenda kwa kocha msaidizi. Kwa hiyo siwezi nikaona pengo la Hitimana kuondoka pale Msimbazi hadi sasa hivi.
Hebu tuambie eneo la ushambuliaji ambalo mnalo, Chris Mugalu anarudi kwenye timu, Kagere na pia mna mtu kama John Bocco. Pia kuna mtu ambaye ana perform mechi hadi mechi, nazungumzia Kibu Dennis. Wewe unaonaje eneo lako la ushambuliaji na eneo ambalo Azam pia nao waonekana mechi yao ya mwisho walishinda goli 4?
Katika eneo la ushambuliaji naamini safu yangu iko vizuri, imejipanga.
Kwa hiyo naangalia kila mechi inazidi kubadilika kwa safu ya ushambuliaji, maana kila mtu anataka kuonesha alichonacho kutoka, yaani anapopewa zamana kucheza anataka kuonesha kila alichonacho kwa kocha ili kumwaminisha kupata namba kwenye mechi inayozidi. Kwa hiyo naamini ushambuliaji wangu ambao watapewa nafasi leo wanaweza wakafanya chochote walichonacho kwenye game ya leo.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani kwa hilo.